Ukilala njaa, usiende kulilia mtu ili akusaidie chakula. Wewe amini kwamba kuna Goliatha ambaye ni njaa. Vizuizi vya maendeleo katika maisha yangu vitaanguka kwa jina la Yesu. Asubuhi wataniona natembea kwa njia, kama nimekula nimeshiba, lakini niko na njaa. Ninajiamini kwamba nina upako, nitaondoa njaa. Sitaenda kuomba watu, sitaenda kulilia watu. Ninamwamini Yesu, nikimuomba atanipa, nikimtafuta nitamuona, nikibisha atanifungulia, kwa sababu nina upako, kwa sababu nina mafuta. Mtu wa upako ni mtu anaokuwa anajitenga, hakuna tabia yake. Ukiangalia watu wengi waliopakaliwa mafuta walikuwa wanatembea peke yao, hawakukuwa kwa vikundi. Mtu yote wa upako ategemee vikundi, kwa sababu vikundi vinaweza kumuzuilia ama vinaweza kumupa direction ingine. Mtu yoyote ya upako alikuwa peke yake. Kwanza na Musa. Hai. Tuingie hapo na huyu anaoitwa Yusufu. Watu wa upako, watu wa upako, watu wa upako wanakataliwa, watu wa upako wanapiga mawe, watu wa upako wanaongelewa, lakini Mungu hawaache. Ijapo wanafunga njia, kuna njia ingine atakupasulia. Ijapo umefunga, kuna njia watapasua. Ijapo wanakuzuia, kuna njia itapasuliwa kwa ajili yako. Mtu wa upako si mtu wa kupigwa mvita. Ukipiga mvita mtu wa upako, umemgusa Mungu. Ainua mkono juu, sema leo sitawaogopa tena, sitawaogopa tena. Wewe magonjwa, wewe magonjwa, out, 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 kwa jina la Yesu. Sababu wanaweza kukuwekea magonjwa ambaye ni vizuizi, imeweka alama ya kwamba hautaoleka kwa sababu kuna ugonjwa. Amen. Amen. Na ule aliweka alama na ule aliachilia ili usiingie kwa ndoa. Siku ya leo kuna malaika ambaye acheze yake, si malaika wa mchezo. Atavingiritisha hiyo jiwe, atavingiritisha hiyo jiwe, atavingiritisha hiyo jiwe. Usijiulize maswali ya kwamba ni nani ataenda kunifungulia hiyo jiwe. Siku ya leo malaika wa Mungu anashuka. Ninahubiri watu wa imani, ninahubiri watu wana imani. Kama unaamini usiku wa leo kuna malaika anaingia kwa njia yako, anaanza kuvingiritisha sasa aliyofunga business yako. Hiyo jiwe inaondolewa, hiyo jiwe inaondolewa, hiyo jiwe inaondolewa. Alama yao waliweka, hiyo jiwe inaondolewa, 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 inaondolewa. Inatakiwa iondolewe. Amen. Hiyo vizuizi vya kukosa kumtumikia Mungu kwa njia inayofaa, ule aliyokuweka alama akakuweka ukawaida, uchofo, hauna maono, hauna lengo, hakuna. Leo hiyo jiwe inavingirishwa, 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 inavingirishwa. Sema leo, sema leo, sema leo, madhabahu yote yaliyoweka tabia kwa maisha yangu leo ninakataa, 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 ninakataa alama yenu, ninakataa matendo yenu, ninakataa tabia yenu, ninakataa vizuizi vyenu, ninakataa. Ondoa mawe, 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 ondoa mawe kwa jina.
Ameweka gerezani, wakaweka maskari. Kile walichokosa ya kwamba huyu ni mtu wa upako, mtu wa upako hawamzuli yake. Hayeyeyeyeyeye. Mtu wa upako hawamzuli yake. Hata mkikuwa 1000 lakini mtaanguka. Hata mkikuwa njia moja mtazambaratika kwa njia saba. Mtu wa upako si mtu wa kuongelewa. Acha nikutabiri kwa jina la Yesu. Unapomaliza maombi kuna upako Mungu anaachilia. Yeyote anaongea kwa maisha yako, Mungu afunge kinywa chake. Yeyote anaokupiga vita, Mungu afunge kinywa chake. Yeyote anaokuzulia, Mungu afunge kinywa chake. Yeyote anaokulani, Mungu afunge kinywa chake. Mungu afunge kinywa chake. Yeyote anaokutakia mabaya, Mungu afunge kinywa chake. Yeyote anaokunenea mabaya, Mungu afunge kinywa chake kwa jina la Yesu. Yesu anadharauliwa ya kwamba huyu jamaa huyu alisema, Yesu Kristo akadharauliwa, na ilikuwa kusudi akufe na kufufuke ili wewe na mimi tukombolewe, tukombolewa. Kwa ajili ya kufa inatakiwa achukiwe, kwa sababu Yusufu kile walichong'ang'ana kwa wandugu ni nguo zake. Haya. Na Yesu Kristo au wenyewe waskari kile walichokuwa wanang'ang'ana naye ni nguo zake. Ni kumaanisha kwamba mtu wa upako haeleweki, haueleweki, haueleweki, hawamtambui vitu anavyofanya. Usifanye vitu kawaida kama wao. Wewe kuwa original, watu wa kufuata wewe, jinsi unavyomtumikia Bwana, jinsi unavyoomba, kuwa tofauti. Na Mungu akufanya designer katika familia yenu. Mungu akufanya designer katika familia yenu, wa kuona jinsi unavyoweza maisha ni tofauti na wao, jinsi unavyoendelea ni tofauti, jinsi Mungu anavyotenda ni tofauti, wakuone tofauti. Sikiliza kwa kumalizia, Mungu anapokuonekania, Mungu anapokuonekania huleta mjumbe. Amen. Mungu anapokuonekania akishuka tu analeta mjumbe. Kwa hiyo usipopokea mjumbe bado haujaitwa. Mungu akinisaidia nitakwambia aina tatu ya mwito. Kwa hiyo kuna watu hawajaitwa lakini wananisia, wananisia lakini hawana mwito, kwa sababu mwito ni gharama. Mtu anayeitwa ni mtiifu kwa ule aliyomwita. Mtu aliyoitwa haogopi. Mtu aliyoitwa haiko na sababu. Kila anachosikia ni kile Mungu anaongea. Sijui kwamba umeitwa ama unanisia. Kuna watu na nisia ya vitu kumtumikia Bwana, nisia, lakini haiko na mwito, kwa sababu mtu ana mwito aogopi mawe, anaenda hadi mwisho. Kwa wote waliitwa na Yesu Kristo, mitume wote walichapwa, walikatakatwa, wengine wakaweka kwa maji moto, wengine wakakata vichwa, wengine wakaua macho, wakatupa kwa nani ya Patmos. Hakuna wote ambaye waliokubali, walioitwa walimaliza vizuri, walimalizwa na kuchapwa, kwa sababu kile mwanadamu, kile wachao wanayotafuta kwa maisha yetu ni vitu vya mwili, ni vitu vinavyoonekana, ndivyo wanavyofuata, lakini Kia ndani, anaokijua ni Yesu, anaokijua ni Yesu, anaokijua ni Yesu, anaokijua ni Yesu. Akisha kukujua ndani, siku inaokuja mtakuwa na yeye. Akamwambia huyu mwizi ya kwamba usiku wa leo tutakuwa na wewe, kwa sababu alitambua ndani. Ajalishi, ajalishi. Mungu anapokuonekania inatakiwa akuongezee nguvu kwa ile kidogo uko nayo, kwa kale kadogo uko nayo, utawaangusha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo imani kidogo uko nayo, atakuongezea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo maombi kidogo uko nayo, anakuongezea maombi.